Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Yanga na umeweza kufurahia matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata siku ya leo, hebu bonyeza like katika video hii, alafu tuambie kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa pili kwa upande wa Yanga Sports Club. Hatimaye klabu ya soka ya Yanga imeweza kurejea kileleni. Hii ni mara baada ya klabu hii kuweza kushinda magoli mengi dhidi ya JKT Tanzania, ambapo bao la kwanza la klabu ya soka Yanga Sports Club liliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza dakika 45 zikiwa zimeongezwa dakika 5, ambapo bao hili lilifungwa na mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa faulo. Bao la pili la klabu ya soka Yanga liliweza kupatikana katika kipindi cha pili dakika ya 55 kupitia kwa Kennedy Musonda akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Nickson Kibabage. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Yanga limeweza kufungwa na beki kitasa kutokea Ivory Coast yaoottohoula, ambapo bao hili ameweza kulifunga vizuri kweli kweli, ambapo tumeshuhudia bao hili kwa upande mwingine liliweza kuwa bora kwa upande wa Yanga Sports Club. Lakini dakika 80 Max Nzengeli Mpia akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la nne. Lakini kabla mpira kumalizika dakika ya 87 kupitia kwa Max Nzengeli Mpia akipokea pasi safi iliyopigwa na yaoottohoula akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tano. Hakika Yanga kwa sasa wanacheza kibingwa, miongoni mwa klabu ambayo inacheza soka safi. Nenda eneo la comments katuambie kwa upande wako siku ya leo, je, ni mchezaji gani ameweza kukuvutia katika mchezo huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.